Dogo Dee Danger kutokea jiji la miamba, jiji la hip hop, jiji la rap, Rock City, Rap City Mwanza. Ngoma yake inaitwa Nahitaji Maadui na imefanywa zaidi ya muongo mmoja sasa, zaidi ya miaka 10 nyuma, akiwa mdogo sana.
Yeah.
Ukitazama video yake unamwona ni kijana mwenye miaka 10, 11 hapo. Lakini vile vile pia kwenye hii verse kuna vitu kama vitatu imebidi leo tuvizungumze.
Bwana mdogo.
Kwanza ni kuhusiana na kumpoteza babako ukiwa bado mdogo hivi, kama nimekusikia vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Babako alifariki ukiwa na umri gani na vipi maisha yalikuwaje? The way ambavyo mama ameyahandle, verse ninavyoisikia ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Okay, Faza amefariki nikiwa darasa la pili. Kwa hiyo nilikuwa mdogo sana. Almost miaka 8 humo, umeona? Yeah, kwa hiyo toka kipindi hicho, nafikiri toka kipindi hicho ndo kipindi ambacho mimi nilikuwa busy sana na shule, mazingira yaliyotengenezewa na mshua.
Okay.
Lakini marehemu kakangu tayari alikuwa kwenye sanaa since mimi namjua.
Yule mwanao, yule kaka ambaye nimekutakuta naye sana, amefariki.
Yeah. Yeah, ambayo yeah. Nafikiri ndo taarifa ya mwisho pia nilikwambia. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo alioniingiza. Kwa hiyo baada ya father kufariki, the option ya kumsaidia mama ikawa inabidi sasa sisi tutafute kitu kingine. Kakaangu tayari alikuwa tayari ameshaingia mtaani, kwa hiyo tayari ameshajua nini cha kufanya. Alikuwa tayari ana uwezo wa kuandika, kurekodi, au sio? Kwa alikuwa anajua hata studio. Kwa hiyo yeye akabidi aniingize mimi kwenye sanaa. Kwa sababu mimi nilikuwa akiandika mistari yake mimi lazima nipitie daftari niikariri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naenda kuoshea madogo kwamba mimi najua kuchana kwa mistari yake.
Ndio. Ndio.
Yes, kwa hiyo alipogundua hiyo akaona mbona kama anajua huyu dogo kitu. Kwa hiyo akabidi aanze kunifundisha. Mimi nimefundishwa na kakaangu kwenda na biti, sio kuwekewa biti. Hapo nyumbani hamna hata redio. Kwa hiyo inabidi achukue mwiko alafu anapiga zile kwamba nenda na hii, na hapo ukikosea kwenda nayo upo umetoka kwenye biti, hapo unapigwa mwiko ujue.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni amenifunza kwenye misingi fulani ambayo mpaka leo hii nimekuwa bora sana. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye mziki pale sasa ikatusaidia sisi kuleta mia mia nyumbani.
Yes.
Pate 100, 200, 200, 200, ndo bahati nzuri tukapata pia ngoma kubwa na Yankila. Ikawa inaleta sasa shows za mikoani hizi, umeona, tukawa tunaingiza chochote. Pia ikanitengenezea mimi mazingira mazuri pia kusoma. Kwa sababu mimi toka kipindi hicho, toka darasa la pili hilo, nafikiri mamangu hajawahi kutoa fedha zake akaenda labda kuninunulia nguo tofauti na zile za upendo wa zawadi, lakini sio zile za lazima kwa mama leo sikukuu, sijui mama leo sijui naenda kanisani, you know.
Ndio.
Vitu vingi nilianza sasa kujimudu mwenyewe kwa sababu natoka mtaani napata 10,000 huko kwenye mambo yangu harakati za muziki, naweza nikanunua vinguo vya mtumba vya nini, umeona. Kwa hiyo ikafika muda naanza kuingiza hela, kwa hiyo hela nyingine pia unampa maza hivyo inakuwa blessing.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ndo maisha ambayo tulikuwa tunaishi, yeah, mpaka sasa nafikiri.
Imekuwa ni ngumu sana kumwona mtoto mwenye umri wa miaka 8 kuanza kuihudumia familia.
Yeah. Yeah.
Wengi tunaamini kwamba tukipoteza baba hususan katika miaka kama hiyo ndo unakuwa mwanzo wa kuacha shule na kuingia kwenye makundi ya wahalifu, vibaka, kutumia mihadarati, madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah man. Yeah, for sure, for sure. Yeah. Yeah.
Nini kilikufanya ukastick shule, kikakufanya pia ukakaa ukasema ngoja nifanye sanaa yangu, lakini unaiheshimu sana shule?
Yeah. Okay, kwanza nafikiri ni appreciation kwa mama yangu mwenyewe. Kuna muda hata mimi unajua hamna kitu Yankile mwenyewe alishawahi kusema kwamba hakuna kitu kibaya kama ustaa na bare.
Ndio.
Kwa kuna muda hata mimi pia nilitaka kutoka kwenye misingi, Sembo anaelewa. Umeona? Shule ilikuwa kama vile sasa ugomvi yani, zile form 2 form 1 pale, pale tayari na maiti hela inaingia.
Ndio.
Ukienda shule walimu wanakusumbua na kufanyeje yani, una mimi nachapwaje mbele ya watu hivi yani da au kama, umeona? Kwa kuna kipindi mimi nilikuwa natoka kabisa kwenye misingi form 1 form 2 pale, lakini mamangu alikuwa anapiga sana kelele. Yaani mimi mara ya mwisho kugombana na mama ni swala la shule. Toka hapo sijawahi kukusana naye tena. Kwamba kwa nini unazingua shule? Unajua alikuwa anapenda sana kutolea mfano wasanii waliosoma.
Ndio.
Unaona kina Professor J wao wanafanya lakini wamesoma, kina Mwanifwe kina nani, umeona? Kwa hiyo kuna muda mimi inaniumiza kwamba sasa mbona kama na deni huku nyumbani, alafu ukizingatia kwamba kwetu wanaofuata wote walikuwa watoto wa kike, tofauti mimi na brother yangu tulikuwa wa kiume. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatengeneza picha ya familia. Kwa hiyo form 3 pale nikatulia hivi nikakaa kwenye njia. Baada ya hapo ilikuwa noma. Best student miaka yote mimi nimepiga best student shule ndo toka.
Shule ambayo umetoka.
Advanced mpaka O level. Yeah, I was the best student.
O level mpaka advanced. Nakumbuka hivyo O level ulifaulu kwa 1 ya ngapi? Ilikuwa sio mchezo.
O level nilipiga 2 ya kwanza ya 18 ya.
2 ya kwanza of course, yeah, ya 10, yes,
Yeah. Advanced ndo nikapiga 1.
Ukapiga 1.
1, yes.
Hiyo progress sio ya kawaida hiyo.
Safi sana. Safi sana. Mimi bado nataka nikae kidogo sehemu hapo kuhusiana na maisha. Moja kati ya wasanii ambao walinistaajabisha alikuwa ni Young Dee, ambapo tumekutana. Sema alikuwa yuko sekondari kipindi hicho, kwa mashairi yake ambayo alikuwa ameandika.
Yeah. Yeah.
Yaani niliona kama mimi na mwanangu mwenyewe tuliona kwamba mashairi kama alikuwa amemzidi umri.
Yeah, man.
Na nikisikiliza mimi katika hii ngoma ambayo umefanya na Young Killer, na kuona ni mtoto mdogo ambaye pia umeandika mashairi makubwa ambayo hayafanani na umri wako.
Young Killer. Yeah. Yeah.
Ulikuwa katika situation gani ya maisha kipindi mnafanya ngoma kama hii?
Okay. Mi nafikiri naweza nikasema Mungu wangu kwenye sanaa yangu anaweza kawa alikuwa ni kakaangu na mpaka sasa hivi. Hii ngoma kipindi tunaiandika nilikuwa mimi na kakaangu na yeye ndo aliyoiandika most ya vitu. Kwa sababu mimi kidogo nilikuwa nimekaa shule, nipo shule maana yeye aliacha shule kitambo kidogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kumtofautishia zile R na L, sio zile baadhi, sio nini, yani hivyo thamani, vile mimi ndo naweza nikachangia. Lakini ngoma nzima aliandika yeye. Lakini alinitengenezea mazingira ya mimi kuwepo kwamba oya vina tunaweka hivi.
Nice.
Tena kipindi hicho alikuwa analazimisha sana nielewe kuandika vina kati na mwisho. Kwamba kisha unaandika hivi na hivi. Ili uwe rapa bora lazima kuna muda uandike vina kati na mwisho, ambavyo ni vitu ambavyo sasa hivi kuvipata pia kwa marapa wengi ni kazi sana, kwa sababu ni kazi kuandika uandishi huo. Umeona? Kwa hiyo ile misingi ile baada ya Nahitaji Maadui almost ngoma zilizofuata zote nikawa naandika. Hadi akawa amesahau kuandika sasa. Kwa sababu akawa kazi yake ni kunisimamia mimi. Nafikiri bro JR anaelewa. Mimi nikiwa shule yeye ndo anahakikisha mimi napata interview, anahakikisha mimi ndo napata connection mpya.
Naelewa sana.
Umeelewa? Kwa hiyo akawa kama manager tayari kabisa, akawa ameacha hata kuandika kwa sababu yeye ndo alinitengenezea mazingira haya kwamba kwa sababu yeye kipindi hicho alikuwa anasikiliza sana marapa hao ambao wanafanya vizuri kina Songa kina Niki. Kwa kila siku alikuwa anasema inabidi tuandike vitu fulani ambavyo vitakuwa tofauti, kwa nini wao waweze wa nini? Kwa hiyo alinitengenezea mazingira ya kuamini kwamba inabidi niandike vitu vikubwa pia kumzidi yeye. Kwa hiyo nilianza kuandika ngoma nyingi, nikileta anazikataa. Haina shida hii na shida hii. Inabidi tuandike ngoma nzuri kama Nahitaji Maadui bwana. Kwa hiyo ikafika muda sasa nikawa na mimi konki sasa. Yeye mwenyewe akasema sasa huku mimi mwenyewe nimekuachia wewe kwa sababu mistari unaoandika mimi mwenyewe siwezi kuandika.
Umenipita sasa eh. Sawa.
Yeah, kwa hiyo ni misingi tu.
Ilikuwa unapitia situation gani kama mama anaenda kutafuta hela alafu anamzingua mgambo, kama naisikia vizuri verse yako?
Yeah, mama anafanya biashara anakotozwa na mgambo. Unajua mimi mama yangu anafanya biashara ndogo ndogo, mjasiriamali. Yeah, since mimi si tumekuzwa na biashara za matunda, ndo alikuwa anazifanya hivyo. Alafu kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mambo ya kutimua wafanya biashara kwenye majiji. Kwa hiyo mamigambo wale walikuwa wanatimua sana wafanya biashara ambao wapo katikati ya jiji. Kwa hiyo nilitamani kuandika kitu ambacho kinanihusu maisha yangu na nafikiri huwa nafanya kila siku kwamba kwa hiyo ilikuwa inaniuma kwa namna fulani. Yes, kwamba hata kama sio mamangu aliokimbizwa, lakini kwa sababu anazunguka kwenye hiyo cycle ya biashara, kuna mama wa mtu mwingine pia limemgusa ili kwa namna hii. Yeah, kwa hiyo hivyo.
Sema hivi vitu vina maana sana kama kuna kiongozi wa serikali anasikiliza hii interview.
Sana. Hakika.
Yeah, for sure.
Kuna watu wamepoteza baba wakiwa wadogo, na si tu kwamba wamepoteza wazazi, mama akawa anauza uza matunda ili watoto wasome, ikawalazimisha, ni Mungu tu, ikawalazimisha vijana ambao bado hawajabalee kufanya kazi ya mziki ili kuweza kuingiza chochote nyumbani.
Yeah. Ndio. Yeah, man.
Wakati haya yote yanaendelea, wanapewa taarifa kwamba mama anafukuzwa huko mjini.
Yeah, man.
Unaona pressure ilivyokuwa kubwa kwako, eh?
It's open.
Hauna ule muhimili na nini, inakuwa inatatiza kidogo. Kwa hiyo nadhani kuna namna viongozi walitafakari upya hili swala, au
Sawa sawa.
Yeah, kabisa.
litengenezewe mazingira mazuri ili lisiwe linawapitisha watu kwenye minajili hii ambao naisikia hapa.
Yeah, for sure. Yeah.
Yani kuna namna itabidi ifanyike, hamna namna kulikwepa.
Noma sana.
Inabidi kuna namna ifanyike, kama ni kuwatengenezea mazingira mazuri ya mabwana, ili sasa watu wakae sawa huko mtaani.
Yeah.
Rasco, vipi mwanangu?
Yeah, kama ka.
Ndani ya wiki moja umekuja mara mbili niseme. Maana hivi imepita siku 7, leo ni siku ya 8 tangu tuwe na wewe hapa.
Yeah, nafikiri yes.
Nzuri.
Yeah.
Na leo umekuja na mwanao Dogo Dee.
Bwana, nimekuja na mwanangu kabisa, familia yangu, na lengo ni kusapoti mziki mzuri na kuwaletea mashabiki na Watanzania kitu kizuri, au sio? Ndio maana unaona tuko hapa na kufanya mziki wetu wa hip hop kuendelea kwenda mbele na kuleta ujumbe zaidi katika jamii na kuendelea kupeana support. Yes, ndio kitu ambacho tuko hapa na ndio maana tunaona tuko wawili hapa. Yeah.
Na nasikia leo mna collab la pamoja au?
Yeah, yeah.
Yeah, hii ni collab.
Imekuwaje paka sasa Rasco na Dogo Dee umefahamu kuja kufanya hii ngoma kwa pamoja, mashup kama hii?
Dogo D. Kwanza kabisa mimi Dogo Dee ni familia yangu, unajua eh? Na naweza nikasema sio wasanii tu, yani ni ndugu. Kwa sababu mimi kipindi nimetoka Musoma Nimeenda Mwanza katika harakati zangu za kupambana, nilipokelewa na kaka yake na Dogo Dee ambaye sasa hivi ni marehemu, au sio?
Alikuwa anaitwa nani samani pia?
Alikuwa anaitwa Fau.
Fau.
Yes.
Mwanangu sana huyo.
Aha.
Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Okay.
Mwanangu sana.
Yeah. Kwa hiyo nimepitia mambo mengi sana pale town Mwanza, lakini Fau yeye ndo alikuwa mtu ambaye ni wa karibu, mshikaji wangu, akawa ndugu yangu. Kwa hiyo nikaa naishi kwao kabisa, so nakula, umeelewa eh? Navyoenda kwenye mitikasi yangu narudi nalala. Mama yake na D hapa akawa ananiwekea chakula, yani nikawa kama mtoto wao, si unanielewa, nikawa familia.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa nakuja Dar napiga mitikasi yangu ya harakati ya mziki na nini, nikirudi Mwanza nafikia pale, ndio ilikuwa ni nyumbani yani, umeona. Kwa hiyo vitu vimeenda, mambo yameenda, nikamia Dar es Salaam, nikaa nikirudi na nafikia kwao pia, kwa sababu tayari ni familia yangu. Kwa hiyo kaka yake kwa bahati mbaya akawa ameondoka, au sio?
Ndio.
Baada ya kuondoka tukafanya mazishi na kila kitu na nini. Sasa ujue kipindi Dogo Dee yeye anasoma, kaka yake pia alikuwa na malengo makubwa, lakini mimi na yeye tulikuwa tunaongea vitu vingi ambavyo nahisi hata Dogo Dee havifahamu vingine, au sio? Lakini tulikuwa tuna mipango mingi, vitu vingi kuhusu Dogo Dee. Na kikubwa kaka yake alikuwa anapenda sana afanikiwe. Arudi kwenye game, aendelee kusongesha mziki wake. Na kaka yake alikuwa anatakiwa atoke Mwanza aje Dar afikie kwangu ili tuendelee kufanya harakati, pia aendelee kumpambania Dogo.
Aha, hiyo taarifa nadhani nilipata hiyo.
Hilo ndio lilikuwa lengo.
Nilipata taarifa zaidi ya mara mbili mara tatu.
Yeah.
I
Yeah, for
Yeah,
remember.
sure.
yes. Kwa hiyo katika kusubiriana na nini na yeye mwenyewe kuweka vitu vyake sawa kule, akaanza kuumwa na nini, ndio ikatokea bahati mbaya hivyo. Mwenyezi Mungu akampenda zaidi na nikaona kwa sababu lengo lilikuwa ni kumsupport Dogo Dee, na mimi nilikuwa kati ya watu ambao ni wa karibu sana na ambao tulikuwa tuko katika mipango ya kuendelea kumsupport Dogo Dee. Baada ya kuondoka nikaona sasa ili jukumu ameniachia mimi, au sio?
Nakuelewa.
Kwa sababu mipango mingi, vitu vingi vya hapa town na ushauri wa hapa na pale, tufanyeje tufanyeje, sababu Dogo Dee alikuwa anasoma.
Nakuelewa kabisa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wasema bana, akimaliza labda akikaa likizo hapo ndo tunaachia ngoma, ikifanya hivi, kwa hiyo mpaka nakuja Dar mwenyewe atakuwa yuko chuo na nini, mpaka anakuja kukaa likizo tumeachia ngoma kadhaa. Yaani nilikuwa tuko katika mipango mikubwa. Kwa hiyo
Ndio.
ilivyotokea hivyo nikasema sasa hili ni jukumu langu mimi ambalo mimi nabidi nilibebe, kwa sababu ukiachana mambo ya music, si usanii nini, mimi ni brother yake Dogo Dee, yani kimiaka, au sio?
Ndio.
Lakini kigame Dogo Dee mimi nimemkuta yani.
Ndio.
Si unanielewa
Ndio.
Sawa sawa.
eh? Kwa hiyo sasa hivi nasimama kama brother, yani sihitaji lile pengo liwepo baina ya kaka yake,
Yeah, man.
Nakuelewa, nakuelewa.
umeelewa? Kwa hiyo nahitaji kuliziba hilo pengo kwa sababu vitu ambavyo unaona tunafanya na nini ndio vitu ambavyo vilikuwa katika mipango ya kaka yake.
Na wewe unaijua.
Yeah, man.
Na mimi najua sababu si tulikuwa tunapanga wote.
Yeah.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo baada ya hivyo nikasema sasa haina shida. Sasa hivi sasa tuanze hapa, twende hapa, twende hapa, tupige hapa, tupige hapa. Mwenyezi Mungu atabariki. Kwa hiyo ndo tupo mjini na nimeona sasa hivi kwa sababu yeye chuo amemaliza mitihani yake na nini. Kwa hiyo akasema naye yuko tayari kuachia goma, na nikaona sasa ili twende sawa nimtilie verse kabisa na tufanye dude na tuanze kulipush, na nafikiri pia hata watu wengine watamsupport zaidi, na kwa sababu Dogo Dee ana uwezo kaka, ana uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kipaji chake kinajieleza zaidi.
Sana, sana.
Kwa hiyo nafikiri Watanzania, medias, nyie hapa na watu wengine pia, naomba tumsupport Dogo Dee na tumpokee tena na vitu vingi na kazi nyingi. Mimi pia nimefanya naye kazi nyingi, na naomba pia hata wasanii wenzangu pia tumsupport. Umeona? Kwa hiyo jukumu limebaki kwangu la kuweza kumsupport ndugu yangu hapa, au sio? Ehe, na leo tumekuja na wimbo wetu unaitwa Not My Son. Nafikiri ni wimbo ambao yeye alikuwa ashaufanya. Aliufanya kipindi yuko na kaka yake na akaweza kuachia.
Yeah, man.
Baada ya kuachia ni wimbo ambao haukwenda sana of course.
Okay.
Unajua kutokana yeye yuko shule na nini na blaza yake alikuwa anaumwa na nini, kwa hiyo kuna vitu viliingia katikati.
Sasa nimekaa chini nikafikiria, akawa anahitaji kuachia ngoma nyingine. Akawa anahitaji kuachia ngoma nyingine, nikamwambia sasa turudi. Nikasikiza ngoma zake ambazo aliachia hapo kipindi yuko Mwanza na nini. Nikasikiliza Not My Son, nikasema hii ni goma ambalo ni noma, yani na content kali, maandishi mazuri, lakini sasa alijapata nafasi ya kuweza kuwafikia watu na kufika katika media nyingi zaidi kubwa hapa ndani na nje. Kwa hiyo nikaona kwa sababu nina uwezo ule ambao wa kuweza kumpigia simu JR na uwezo wa kumpigia fulani na fulani, kamuomba bana, oya, naomba tumsupport na tuna hiki na hiki na hiki.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu Dogo Dee ana uwezo unajieleza, basi nikasema sio mbaya, kwanza ni wacheki maproducer wangu ambao nafanya nao kazi, baada ya hapo nitawacheki director na nini. Unajua katika kumsupport mtu, kila mtu ana namna yake ya kumsupport, kila mtu ana moyo wake. So mimi watu wengi ambao nafanya nao kazi ni watu sahihi, kwa sababu mimi sina management na mimi nasapotiwa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao ni sahihi. So nikiwafikishia jambo langu lazima na wao walipokee, kwa sababu wanajua Rasco hawezi kutuletea kitu cha kawaida. So nilivyowapa wazo langu nikasema bana, tunaomba tumsupport kijana.
Ndio.
Kweli waka accept, tukaanza kuwa producer, tukafanya, nikachapa verse ya pili na tukaenda kwa director, nikaongea naye director Dimula, akanikubalia, tukachapa video. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo limetoka rasmi leo.
Haraka haraka paka tunazungumza hapa, unaweza ukamzungumziaje Dogo Dee? Kwa sababu umeona toka kipindi hicho kitambo na bro wake amefanya hizo mishemishe, lakini paka tunazungumza leo tumekaa hapa ndani ya Maisha Remix. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na Dogo Dee?
Kwanza Dogo Dee ni kijana ambaye ana heshima kwanza. Umeona, ni mtu ambaye sio mtu wa kuridhika. Yaani ni mpambanaji haswa. Yaani ni fighter. Sometimes mimi nikimwambia hebu ngoja nimpigie mtu fulani simu hapa tumuombe internet, anakuambia tayari nishapiga simu. Nikimwambia bana sasa inabidi next week tufanye kina hiki, anakuambia mimi tayari nishaanza process. Yaani ni mtu ambaye yuko fast, yaani ni mtu ambaye akili yake ina ile kuchangamka kwa haraka, unajua ni mtu anajiongeza. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko smart, ni rapper pia bora kati ya marapa wangu ambao mimi pia na wakubali ambao wanaandika vizuri. Dogo Dee anaandika vizuri sana, au sio? Lakini pia ni msanii ambaye pia ana heshima, anajua nini anakifanya. Kwa hiyo nafikiri vitu vingi zaidi namfahamu kwa sababu nimeishi naye, au sio? Naishi naye, sio mtu wa dharau, sio mtu ambaye anayekubali kushindwa. Ni mtu ambaye oya bwana, hii mbona inawezekana hii, si unanielewa? Hata video yangu ya Chapa na shoot alikuwepo location. Alikuwepo, tumenyeshewa sana mvua, umeona, tulishutia Mwananyamala huko, umeona. Kwa hiyo
Ndio.